Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tuketi.
Na mahujaji, karibuni sana wapendwa mapadre wa seminari wetu, watawa, na kwa namna ya pekee Padre Joachim ambaye tunamuita padri mpya. Naomba makofi tumshangilie. Wazazi wapendwa, pamoja na ndugu zangu wote mliotoka mbali na karibu, karibuni sana katika adhimisho la Ekaristi Takatifu siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya 22 ya mwezi wa 7, kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena, mama wa kwanza ambaye alishuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa namna ya pekee leo katika kigango chetu cha Matare ya parokia yetu ya Mtakatifu Rita wa Kashia tunaendelea na furaha. Tarehe 18 tulikuwa na mashangilio ya kiparokia kwa ajili ya neema na baraka aliyotujalia Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtumishi wake Padre Joachim Ipanda. Furaha hiyo bado inaendelea. Leo ni kwa mara ya pili na kesho itakuwa ni mara ya tatu. Furaha hii ni kubwa, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyotutendea katika kanisa letu, kumpata padri akiwa ni padri wa kwanza wa jimbo Katoliki la Singida kutoka kigango cha Matare. Tunao mapadri wengine, lakini tangu parokia yetu ifunguliwe 2018 sasa tunapata padri wa kwanza wa jimbo Katoliki la Singida. Amefungua mlango, ni kifungua mimba. Ndio maana kila moja leo amekuja akiwa na furaha. Makatekista wetu naye wapo hapa, ndio waliomfundisha imani, ndio waliomfundisha dini. Hongereni, naona mko vizuri. Basi ndugu zangu, naomba tuungane wote kwa pamoja katika kumsaidia huyo padri kusema asante kwa Mungu, asante kwa wazazi, asante kwa walimu, asante kwa wote waliomsaidia Hadi kufikia hivi alivyo. Basi tunazo nia chache za misa. Tukiwa na nia hiyo kubwa, tunazo nia zingine za misa kuwakumbuka na kuwaombea marehemu John Manunga. Ombezi imeombwa na Francisca Alu. Kuwakumbuka na kuombea marehemu Regina Wilson, Samson Gerard, Vincent Senda Simoda imeombwa na wanadarasa. Kuwakumbuka na kuombea marehemu Padre Alois Salvi, Jacobo Chima, Mkatekista Paulino Ifini, Mikaeli Muganga, Maria Ikhombi, Pantaleo Urugu, Damiano Mtinangi, Maria Tuau, Susana Moki, Kolmani Hema, Andrea Halu na marehemu wote wa ukoo. Imeombwa na mpendwa wetu Padri.
Ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria Bikira, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Yoshua bin Sira sura ya 50 aya 22 hadi aya ya 24. Na sasa mwimidini Mungu wa Israeli afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Neno la Bwana.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Efeso, sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urathi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, na ndiye aliye arubini ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake, kuwa sifa ya utukufu wake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 5 aya 18 hadi aya 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri na mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Wapendwa mapadre, mafrateli, watawa, Wazazi wa Padre Joachim Ipanda, Bernardo na Edita, waamini wote, kwa namna ya pekee kabisa mpendwa wetu, ndugu yetu Padre Joachim Ipanda, tupige makofi mengi ya shukrani kwa Mungu kwa kutoa. Wakati wa maandalizi tuliongea na Padre Joachim kuona namna gani ya kupanga na nini, na akanipendekeza mimi kufanya mahubiri, kutoa homilia siku ya leo. Nikamwambia bwana, mchague padre ambaye ni mzoefu, mwenye miaka mingi, atoe neno lililojaa uzoefu na kukufaa zaidi. Lakini niliona inafaa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe namshukuru Mungu vile vile naungana naye kwamba leo ninasherehekea jubilei ya mwaka mmoja wa upadre. Fanya hapa hapa misa ya shukrani mwaka jana na leo tena kwa ajili ya Joachim. Kwa hiyo na kila sababu alifanya vema. Katika maudhui hayo hayo, Padre Aloisi alifanya mahubiri, homilia katika misa ya shukrani kule parokiani. Alisema kwamba Padre Joachim alimwagiza kusema neno moja tu kwa ajili yenu nyote na kwa Mungu, neno asante. Katika misa ya leo vile vile neno lile linaendelea, mimi nalibadilisha kidogo, natumia neno jingine, shukrani. Shukrani, shukrani kwa Mungu, shukrani kwa kila mmoja, kwa wazazi, kwa kila mmoja aliyechangia kufanikisha safari ya Joachim kufikia daraja takatifu la upadre. Wapendwa, leo misa hii ni tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Ingawa masomo tumechagua tofauti ya shukrani, lakini yanahusiana vile vile, kwa sababu shukrani inatoka wapi? Kitu cha kwanza, sio tu kwa ajili ya Padre Joachim leo, kwa ajili yetu sisi sote, kwa sababu tunawiwa kumshukuru Mungu. Anasema Zaburi, ni neno jema kumshukuru Mungu. Paulo pia anatuhimiza katika waraka wake, anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili yetu sisi sote. Namna gani tunaweza kumshukuru Mungu? Shukrani inatoka wapi? Sikukuu ya leo alipandisha hadhi Papa Francis ya Mtakatifu Maria Magdalena. Yeye pia kama tunavyojua kwa namna fulani tuseme alikuwa ni mdhambi. Katika Injili ya Mathayo wakati fulani inaeleza kwamba alikuwa ni yeye, alikuwa mwasherati, alikuwa kahaba, alikuwa na pepo saba, na alienda kutubu kwa Yesu. Yesu alikuwa amealikwa na mfarisayo mmoja, na yeye alienda na kulia na machozi miguuni pa Yesu. Alifanya tendo la kujinyenyekeza kabisa, akamfuta na Yesu na nywele zake, akampaka na marashi. Watu wakaanza kusema huyu mdhambi anafanya nini hapa? Na Yesu akamwambia, huyu kwa kuwa amefanya hivi amesamehewa zaidi na anapenda zaidi. Na Mungu amemjalia Maria Magdalena kuwa mtangazaji wa kwanza wa habari njema ya ufufuko wa Yesu Kristo. Maria Magdalena aliyekuwa mdhambi, aliyekuwa na pepo saba, alikuwa tunaweza kusema asiyefaa. Neno la shukrani, Maria Magdalena amejawa neno la shukrani kwa zawadi, naweza kusema zawadi aliyopewa. Hayo Mungu amefanya pia nasi sisi sote. Hatuoni kwa sababu shukrani, tendo la shukrani ni tendo la imani. Tendo la imani, wapendwa. Sisi kwa sababu hatuna imani, kwa hiyo hatuna moyo wa shukrani. Wewe kila siku unaona katika maisha ni matatizo tu, matatizo. Mimi ningejaribu kuuliza hapa kidogo, jaribuni kufikiri. Wewe unafikiri utakapopata pesa kiasi gani ndipo utapumzika na kufurahi na kumshukuru Mungu? Pesa kiasi gani? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Mabilioni mangapi ya pesa? Manake nikiuliza nasema sina furaha kwa sababu sina pesa ya kutosha.
Mwingine atasema sina furaha kwa sababu sina afya nzuri, labda ningekuwa na afya nzuri na nini. Unataka afya ya namna gani ili uweze kumshukuru Mungu? Jijibu mwenyewe. Ungetaka uzaliwe wapi? Unasema mimi nimezaliwa hapa kijijini, maisha magumu, kilimo, mvua hamna. Ungependa uzaliwe wapi ambapo hakuna shida yoyote ili uweze kusema sasa nina furaha na naweza kumshukuru Mungu? Wapi? Niambie. Na nitakwambia unajidanganya. Nakwambia kweli unajidanganya. Kwa hiyo Paulo anasema kweli, mshukuruni kwa kila jambo. Unaweza kuona neema ya Mungu katika matatizo. Ipo, ipo. Kwa hiyo leo Padre Joachim Ipanda anapoadhimisha misa takatifu yenyewe ni shukrani kwa Mungu. Shukrani misa. Kwa Kiyunani au Kigiriki misa inaitwa Eucharistia. Eucharistia au Eucharist tunasema kwa Kiingereza. Maana yake shukrani, Thanksgiving Mass, shukrani. Tunatoa sadaka ya sifa, sifa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya neema zake. Katika somo la pili Paulo anaandika waraka kwa Waefeso. Atukuzwe Baba muumba wa mbingu na ardhi, kwa neema zake alizotujalia, ufunuo aliyotupatia, amana ya uzima wa milele Yesu Kristo. Kwa ajili ya hayo mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Zawadi kubwa ambayo amekupa. Neno shukrani Eucharistia, katikati na neno linaitwa charis. Eucharistia, charis. Hata Kiitaliano vile vile nasema ringraziamento, kuna neno grazia katikati, neema. Neema ya Mungu inatusindikiza neema ya Mungu. Sisi tunatafuta mambo makubwa, tuwe na pesa nyingi, tuwe na kazi nyingi, tuweze kufaulu, sijui na ma PhD mangapi. Tunahangaika na mpaka maisha yote yanaisha, hujapata sababu ya kumshukuru Mungu. Na yapo katika mambo madogo, kwamba wewe umetembea kutoka ulipokuwa umefika hapa, unaona kwamba ni kwa nguvu zako. Nendeni hata hapo dispensary ya Matare, kuna mgonjwa yuko hapo, labda ameshindwa kufika hapo kwa sababu hawezi kuinua huu mguu ambao wewe unacheza na wala hujali. Mifano iko mingi kati yetu, ningeweza kusema hapa isingetosha. Mimi naomba tuimbe wanakwaya ule wimbo wa katikati, kwa sababu ungejitosheleza kutusaidia kuelewa tukio la leo la shukrani analofanya Joachim Ipanda na sisi sote kwa maisha yetu. Kwaya tuimbe kidogo ule wimbo. Nitakushukuru kati ya watu wengi, nitakuimbia sifa. Tuimbe kidogo, twende haraka haraka. Tusikilize vizuri maneno. Katika kusanyiko kubwa, takushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, mabonde Bwana usiniache. Inatosha. Makofi, makofi. Yatusaidie maneno haya. Nasema milima na mabonde nitavuka. Bwana nisaidie, fadhili zako ni nyingi nyingi sana.
Neema zako ni nyingi nyingi sana wapendwa. Kwa ajili yako Joakim, ile shairi la kwanza la wimbo huu hawataimba na kwa nitalisema mimi likusaidia. Anasema ni neno kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira ambao pia ni somo la kwanza leo. Anasema, mwanangu, ukitaka kumtumikia Mungu jiandae kuwa tayari kwa majaribu. Tayari umeshayapata. Tungemuita hapa aanze kusema Joakim, miaka yote 7, 8 tuseme ya malezi yake mpaka kufikia daraja la upadre, amepitia mengi. Uongo kweli? Na sisi sote mapadri wote hapa, sio tu katika malezi, hata baada pia ya utume, sehemu mbalimbali, changamoto nyingi hizo zote zingetosha kusema basi ya nini? Kama ambavyo tunasema katika maisha yetu ya kila siku, milima na mabonde nitavuka, Bwana nisaidie, fadhili zako ni nyingi. Mimi nasema leo pamoja na Joakim na kwa ajili yetu sisi, tumwombe Mungu moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Tuanze kuhesabu, kuangalia, kutazama neema za Mungu, fadhila za Mungu katika mambo madogo madogo. Wakati unaamka asubuhi, wewe unaamka macho, usiku ulikuwa wapi? Unajua wakati umelala hujui kinachoendelea. Shukuru Mungu, anza na hilo, anza na hilo. Hata kabla hujala chakula hujajua utakula wapi, njaa inauma. Shukuru Mungu kwamba umeamka asubuhi. Shukuru Mungu kwamba una wazazi. Shukuru Mungu kwamba uko hai, mshukuru Mungu. Wako watu wanalipa na mabilioni na mabilioni kutafuta pumzi tu, pumzi, yani kuhema, ambao wewe unahema na unatoa maneno ya kufuru kwa Mungu, ya manunguniko. Kwa wapendwa, tukio la leo ni la furaha kwa namna pekee kwa Joakim, akitambua hayo yote Mungu aliyofanya makuu, anaungana nasi sisi pia tuunganike naye kumshukuru Mungu. Na jambo la pili wapendwa, ni la uteuzi. Mungu anafanya uteuzi. Uteuzi. Joakim, tungeweza kusema hapa familia inayotoka Joakim ni ndugu yangu katika familia, upande wa Bernard, Evita, sisi sote wazazi, ndugu zetu wote wako hapa. Tungeuliza tuseme huko kama familia zetu, ukoo huu unastahili kuwapata makuhani na watawa, pengine sio, si ndio? Na matatizo yote yaliyopo na changamoto, labda ingetafuta familia ambayo ni nzuri zaidi. Lakini Mungu, hekima ya Mungu ni kinyume, ni kinyume. Mungu anasema amewashusha wenye hekima na akili, akawakweza wanyenyekevu. Ni hekima ya Mungu, kwa sababu mwisho wa yote, kama anavyosema katika hotuba ya Mlimani, Injili ya Mathayo sura ya 6, anasema nuru yenu na iangaze kati ya watu, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sifa na utukufu kwa Mungu. Mambo madogo tukiangalia aliyofanya Mungu kwa Joakim, kupewa daraja la upadre kitu kikubwa sana, kuwa mjumbe wa Mungu kati ya watu, kuwafungulia mbingu, kuwafungulia ninyi mbingu kwa masakramenti, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya Ekaristi, masakramenti ni zawadi kubwa. Kwa hiyo utukufu, sifa na utukufu kwa Mungu. Wale wote katika maandiko matakatifu tunaona walio tumesema leo, Maria Magdalena na wengine wengi wengi, Paulo mwenyewe, wengi, Amos alichaguliwa kuwa nabii, anasema mimi nimetoka, nilikuwa mtunza mikuyu huko na wanyama, ukoo wangu, familia yangu hakuna nabii. Mungu amenileta nikuhubirie wewe mfalme. Utukufu wewe kwa Mungu. Zakaria anapopewa ujumbe, anapochaguliwa, anapewa unabii kwamba atamzaa Yohane kwa nabii. Na yeye mwenyewe anasita, anajiangalia, anasema mke wangu tasa Elizabeth na mimi mzee, na inawezekanaje? Anambia utakuwa bubu wewe. Alipoyaona mambo Mungu aliyofanya ametimiza, akafanya kitu inaitwa beraha, baraka, beraha. Abarikiwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Utukufu kwa Mungu, beraha. Bikira Maria vile vile, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Wapendwa, tukio la leo tunaweza kusema mambo mengi. Shukrani kwa Mungu ni kwa ajili yetu sisi sote. Sote tuko hapa, tumpe Mungu utukufu, tusimnyime Mungu utukufu kwa manunguniko yetu, kwa kuona tu matatizo. Mwombe Mungu atuongezee imani, tuone matendo makuu, fadhili zake zilivyo nyingi kwetu, tumpe yeye sifa na utukufu. Tupige makofi mengi.
Mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, Bwana amesema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Tuombe.
Waite vijana wafanye kazi katika shamba lako. Watie moyo vijana.
Tuunganishe na sadaka ya Kristo mwenyewe aliyejitoa kwa ajili yetu. Nitaomba makatekista mtusaidie, mchukue vikapu, watu walikokaa kule vikapu vipitishwe, watu wabaki walivyo, tafadhali.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana usikilize sala yetu tunazokutolea Bwana.
Baba Mwenyezi. Ee Bwana, upokee vipaji tunavyokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena, ambaye upendo wake ulipokelewa na mwanao pekee kama zawadi yenye thamani kubwa, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukutangaze daima wewe Baba Mwenyezi, ambaye huruma yako sio ndogo kuliko uwezo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye aliyejidhihirisha bustanini kwa Maria Magdalena, yule ambaye alimpenda alipokuwa hai, akamwona alipokufa msalabani, na kumtafuta alipokuwa amelala kaburini, na akawa wa kwanza kumuabudu baada ya kufufuka katika wafu. Naye ndiye aliyempa heshima ya jukumu la kuwa mtume mbele ya mitume, ili habari njema ya uzima mpya ifike hadi mipaka ya dunia. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akikushukuru, alikibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na utukufu wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wa pili na kutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye tukatulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Petro mtume somo wa kigango chetu, na Mtakatifu Rita wa Kashia somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Edward Mapunda, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamii hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako tuliotaja katika misa hii, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie kwamba wao ambao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utaufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote, na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote.
Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ni wakati wa kumpokea Yesu Ekaristi. Wanaoruhusiwa kukomunika ni Wakristo wa Katoliki na ni wale waliojiandaa vizuri kumpokea Yesu Ekaristi. Karibuni kwa karamu ya Bwana.
Magdalena aliambatana bila kukoma na Kristo mwalimu wake, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi.
Tuinamishe vichwa kwa ajili ya baraka.
Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu, na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na aelekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Na kila wakati utambulisho unaanza kama ifuatavyo. Namtambulisha baba paroko wa parokia ya Ikungi, naomba wapungie mkono. Yuko wapi? Huyu ndiye aliyefanya maandalizi ya kutosha katika sherehe. Asante sana baba. Naomba nimtambulishe dekano wa dekania ya Damu Azizi, Padre Reginald Mroso. Baba wasalimie. Paroko wa parokia ya Mkiwa, na alikuwa ni paroko wangu wakati nafanya utume kipindi kabla sijawa shemasi. Asante sana baba. Napenda kumtambulisha Padre Petro Njiku, ni mwalimu wa Mpinda Boys. Ni padre mpya na ni rafiki yangu wa muda mrefu, na nashukuru kwamba amefika. Naomba nimtambulishe mhubiri wangu, kaka yangu, ndugu yangu, kijana wa Dar es Salaam. Mnasikia alivyokuwa anaongea? Vijana wa Dar es Salaam. Baba karibu. Anaitwa Manfred Joachim Semda. Kwa hiyo au Semuda. Kwa hiyo ni mwanangu kwa jina na ni kaka yangu kwa ukoo. Natosha. Naomba niwatambulishe mapadre wanaofanya kazi jimbo la Singida. Kwa umoja wenu naomba msimame. Kuna mtawa mmoja katika mapadre, naomba usimame ujitambulishe mwenyewe au nitakutambulisha. Baba simama. Mtawa padre nani? Si nani, Ismail Dimoso. Anaitwa Abel Had Ismail Dimoso. Ni paroko msaidizi wa parokia ya Mkiwa. Asante baba kwa malezi. Naomba nimtambulishe frateri kutoka jimbo la Mwanza. Simama hapa wakuone baba. Jimbo la Mwanza.
Na mwingine huko mafrateli wa jimbo la Mwanza hawa hapo. Unaona walivyoshiba eh? Na mlivyoniona nilivyokuja kipindi na kutoka Mwanza ndio nilikuwa kama wao. Haya, naomba niwatambulishe wadogo zangu mafrateli wa jimbo la Singida. Simameni mwapungie mkono. Na Mwahui yuko kule. Anayefuata huyo. Labda kama kuna mwingine katikati hapo sijafanya mahesabu. Emmanuel Mwahui, piga kinanda na mwanamuziki mahiri, mkiwa wanamfahamu. Basi baada ya hapo naomba niwatambulishe masista kutoka jimbo la Mwanza, watu wa Mungu. Naomba msimame wapungie mkono. Na wale walioambatana nao kutoka jimbo la Mwanza, watu wa Mungu, karibuni. Naomba niwatambulishe masista kutoka Mkiwa. No. Kutoka Mangua. Kwa umoja wenu wapungieni mikono waone. Amebaki Sister Devota ili asimame peke yake. Basi simama wakuone. Simama basi. Simama wapungie mkono. Mnaona amevaa nyeusi, ametoka Ulaya juzi. Amemwakilisha Sister Suzy. Karibu sana. Masista mashirika mengine ukitoa Mkiwa kama wapo hawapo. Basi masista wa Mitundu, wa Mitundu wameondoka, wanajiandaa. Kulikuwa na Sister Pascalia huyo na sister mwenzake. Ndio. Karibuni sana. Hao ni wa kigango cha Matare na huyo ni mdogo wangu huyo Eliza. Masista kutoka Mkiwa, naomba msimame kwa umoja wenu, wengine wanaenda kwa maandalizi. Hongereni. Hao ndio watu wangu wa nguvu. Ukiangalia unaona hapa wameshona usiku kucha. Wameshona pameshoneka. Kwa hiyo naambia kwamba wanajua kupamba, ila msiwakodishe. Msiwakodishe kwa sababu walau mara moja moja wanafanya haya na nyie mnaweza mkaona kazi iliyofanyika. Poleni kwa maandalizi, lakini pia hongereni kwa moyo wa ukarimu. Wale walioondoka, wale mliowaona wameenda hivi ndo hawajalala. Sasa bado hawalali. Hongereni kwa uwakilishi huo. Naomba niwatambulishe wazazi wangu, baba na mama. Simameni. Baba na mama wa kiroho, simameni. Hawapo. Wamewaka hawajawaka? Safi kabisa. Niwatambulishe wadogo zangu na dada zangu ambao nimekuwa nao katika familia, yani wadogo zangu wa damu na wakubwa zangu wa damu. Naomba msimame popote mlipo, mwapungie mkono. Hongereni. Wamewaka leo. Naomba niwatambulishe ndugu makatekista wote, walimu wangu mlionifundisha dini. Simameni kwa umoja wenu na mwalimu Bernardo Morenyi. Asante sana. Haya, niwatambulishe ndugu zangu kwa upande wa baba, yani wote, kwa sababu ukoo ni mkubwa bana, sitaweza kufanya. Kwa upande wa baba wote, kama mna msururu wote upande wa baba, naomba msimame. Upande wa baba, baba mkubwa, baba mdogo na watoto wao wote simameni. Asanteni. Basi kwa upande wa mama, kuanzia bibi. Bibi nilimuona, naomba usimame bibi. Nyavili we. Ahe. Oberano anyavili sono tuni. Mama ni verano api. Nyavili. Basi na wale wa upande wa mama wote, naomba msimame muwapungie watu mikono. Asante. Naomba nitambulishe Uongozi wa parokia waliopo na watu waliotoka parokia ya Ikungi, karibuni. Mwenyekiti na nani, asanteni. Naomba niwatambulishe watu kutoka Mkiwa, parokia ya Mkiwa. Kwa umoja wenu simameni tuwaone. Wow, watu wa Mungu hao. Safi kabisa. Mnaweza mkaona.